Karibu sana mwanafamilia wa Mseto Media, tuendelee kupeana taarifa na lolote lile ambalo kwetu ni habari. Kikubwa cha kukumbusha na kukusini kwamba uhakikishe umebonyeza maneno subscribe pamoja na alama kengele ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Mbunge wa zamani wa Arusha mjini na mjumbe wa kamati kuu Chadema Taifa Godbless Lema, ambao wengi humwita Nabii, ameandika mazito kumuhusu mtoto wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Abduli. Mei 30 asubuhi, Lema kupitia kurasa yake ya Instagram ameposti picha ya Abduli ambaye ni mtoto wa Rais Samia na kuandika, Abduli, pengine mengi yanayosemwa mitandaoni na mitaani dhidi yako si ya kweli, lakini ikiwa hata asilimia ndogo tu ya yanayosemwa yana ukweli ndani yake, na kusii uyatafakari kwa makini na kuchukua hatua mapema. Historia inatufundisha kuwa wale wanaoshangilia na kupiga makofi juu yetu leo wanaweza kuwa mashahidi wa kwanza kesho mambo yanapobadilika. Nguvu, umaarufu na ushawishi ni vitu vya muda, havidumu milele. Kumbuka pia kwamba nafasi na mamlaka ya wazazi wetu si ya milele, na wewe bado una safari ndefu sana mbele yako kama kijana. Hekima kubwa ni kujenga heshima, uadilifu na jina jema mapema kabla mazingira kubadilika. Mungu huchelewa wakati mwingine, lakini haki yake haipotei. Ikiwa kuna jambo lolote lisilo sahihi, kurekebisha njia mapema ni busara kuliko kusubiri wakati ambao marekebisho yatakuwa magumu zaidi. Huu ni ukumbusho wa kimungu kwa nia njema. Sijui hata kwa nini nimeandika, lakini kesho huwa inafika. Hayo ndo maneno ambayo Godbless Lema ameweza kumwandikia Abduli ambaye ni mtoto wa Mheshimiwa Rais Samia, ambapo wengi wamechukua kama utabiri ama unabii kutokana na sentensi yake ya mwisho kusema huu ni ukumbusho wa kimungu kwa nia njema. Sijui hata kwa nini nimeandika, lakini kesho huwa inafika. Je, wewe una maoni gani juu ya hili? Comment lolote hapa chini na sisi tutasoma. Sisi tumenukuu kutoka kwa Godbless Lema. Hapa ni Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.